Naam, tukiunguruma kutoka huku makao makuu ya klabu ya Young Africa Jangwani, ikiwa leo ni big screen ya kusubiri kutazama mchezo wao wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo kwa sasa kikosi kinaunguruma kule nchini Misri. Namna gani ambavyo wamejipanga, namna gani ambavyo mashabiki wapo hapa Jangwani kuangalia kikosi chao kimewaandalia nini, ikiwa ni mchezo wa mwisho kabisa katika hatua ya makundi kuisubiri robo fainali. Tayari ameshajiwekea uhakika wa kufuzu. Je, analipi? Anamalizaje katika hatua hizi za makundi? Nipo na Priva Shayo anaenda kunieleza hapa, yeye kama kiongozi akiwa kama shabiki damdamu wa klabu Young Africa amejiandaaje? Privadinho, vipi ndugu yangu?
Hivi ulishawahi kuambiwa unajua kutangaza vizuri?
Kwa nini?
Amna, niliwahi kukuona once ulikuwa kuna media ulikuwepo before eh?
Ndio, yes.
Keep it up.
Kwa hiyo unasemaje?
Hongera, Mungu amekujalia sauti nzuri, boresha hapo hapo. One day utakuwa vizuri. Unamfuatilia?
Uko na birthday boy kwanza? Nisisahau bwana, nisisahau.
Kuna siku niliwahi kuchukua ofisini ngana kwambia huyu binti ni wapi? Unakumbuka?
Meneja wetu wa habari na mawasiliano anakuzungumzia sana.
Ali Kamwe.
Ali Kamwe anakuzungumzia sana.
Kwa lipi?
Yaani ningekuwa mimi ni wewe sasa hivi ningeenda kutafuta kadi ya wanachama.
Kwa lipi?
Mpe tu mwana
Unipe.
Yaani kurahisisha jambo.
Yanga.
Vipi kama nayo? Birthday boy, happy birthday kwako.
Asante sana, nashukuru sana. Umri unazidi kusogea, watoto wetu wanakuwa, vijana wenzetu wanakuwa. Mungu anatukumbusha kwamba tuna
Watoto wenu wewe na nani?
Mtoto gani?
mwenzangu, tuna watoto.
Kwani na watoto?
Mwenzio nani?
Watoto wawili sasa hivi.
Ana watoto?
Wakufikia.
Kawafikia bwana.
Watoto wakufikia.
Anatupiga.
E bwana, muda huu wananchi wako Jangwani. Lengo kubwa hasa ni kuja kusupport klabu. Na naamini ya kwamba wataendelea kufika kwa wingi. We are proud na mashabiki wetu wamekuwa wakitusupport always. Kila mara ambavyo tumekuwa tukiwaita kwenye matukio yetu, they don't care whether kuna jua, kuna mvua, kuna baridi, kuna joto, kuna umeme, hakuna umeme, wao wamekuwa wakija kwa sababu wanaamini wao ndio brand ya Yanga. Brand ya Yanga ni mashabiki. Sio hata yale makombe unayoiona, yale makombe yako tu.
Wenyewe.
Makombe ambayo tunayo sisi tunaojivunia ni yale ambayo yapo kwenye makabati ya mioyo ya mashabiki wetu.
Na yanaonekana.
Ule upendo na ile thamani ambayo inaonyesha kwa klabu. Mtu angeweza kuangalia mechi nyumbani.
Mapenzi.
Umeona huyo kijana anayeongeongea hapo Fumau.
Wamejitokeza kwa wingi.
Hatujamlipa kwa sababu tunaipenda klabu. Wale wadada wale umewaona pale, pengine wameamua tu ni upendo.
Ni mapenzi.
Hayo ndo makombe yetu sasa. Yaani yale makombe ambayo tunazungumzia yenye thamani ambayo yataishi na kudumu milele. That's one.
Inaleta tafsiri gani kwa kwenu viongozi kuona namna gani ambavyo mashabiki wanaendeleza mapenzi yao makubwa na kuyaonyesha hadharani? Uitikio ni mkubwa sana siku ya leo, ni tofauti na hata watu walivyofikiria.
Of course, kwa sababu mara kadhaa tumekuwa tukifanya hivyo. And why tunafanya public viewing ni kwa sababu hata muda ambao tumekuwa na parade wamekuwa wakija. Hata muda ambao tumekuwa hatuko vizuri, labda hatupati matokeo ambayo watu wachambuzi hawayapendi, kwa sababu mashabiki wetu wa matokeo tunayopata always they support us. Ila inawezekana kuna matokeo ambayo wachambuzi labda na waandishi hawayapendi, mashabiki wao hawajali, huwa wamekuwa wanakuja na kutusupport. Kwa hiyo hii inatupa deni kwamba hawa ndio watu ambao tunapaswa tuwatumikie kuanzia asubuhi, mchana, jioni na usiku na alfajiri ya kuamkia asubuhi. Tufikirie tunaongeza nini. Wachezaji wetu tumewaeleza na wanafahamu kwamba kuna shabiki anakuja kuliwa na mbu huku, anakuja kuangalia mechi.
Jangwani.
Kuna shabiki ameacha familia amekuja hapa kuja kuangalia mechi. Kwa hiyo hebu tupe kile ambacho shabiki akiondoka atathamini mchango wako. Tulivyopigwa ile siku na Belouizdad huyo wa Algeria.
Na nani? CR Belouizdad, mchezo wa kwanza kabisa.
Hao hao.
Au Kolo Belez Kolosdad.
Anaitwaje?
Belouizdad.
Kolosdad.
Msimu uliopita ule mashabiki wetu walikubali. Wakasema anyway, wakakubali.
Na walipiga makofi pia.
Walilizika.
Wakaamini. Lakini baadaye mashabiki wao walijua kwamba tunachokiotesha kuna siku kitachepuka, na tukachepuka na magoli 5. Yule Belouizdad naye akatufunga goli 3 kwake. Mashabiki wetu wakapiga makofi.
Wakafurahi.
Wakafurahi. Tumekuja hapa tumemkanda 4. Hakuna aliye, hata Belouizdad mwenyewe, Belouizdad alikuwa anajua tutashinda.
Koloji.
Koloji.
Belouizdad.
Belouizdad alijua, lakini alikuwa hajui kama anaweza tukashinda goli 4. Kwa maana umeona wamepanic. Press nzima, press na haihusu mechi yao, wao wanaiongelea Yanga tu.
Sawa.
Yaani wewe timu yako ishauzwa unaenda kujadili timu za watu ambazo hazijauzwa. Wewe unatoa wapi ujasiri?
Wameumia.
Wewe mimi naweza kuiongeleaje gari yako ile haujauzwa, alafu pia yangu imeuzwa?
Vadinho, hii furaha ambayo bado mnayo dhidi ya Belouizdad, kichapo cha mabao 4 katika uwanja wenu wa nyumbani, ni muda mfupi sana mnaenda kukutana na Al Ahly katika uwanja wa kwake mwenyewe. Ikiwa mchezo wa kwanza hamkupata matokeo ya ushindi, alama tatu mmezikosa mkononi mwake, mmejiandaaje? Matumaini yapoje kwa upande wenu?
Hatuna historia nzuri Cairo. Hatuna matokeo mazuri Cairo, lakini mechi mbili za mwisho tulizocheza Cairo 2014, 2016 vilionyesha kuna progress ambayo tulikuwa nayo. 2014 mechi iliisha 1-1, tukaenda kwenye matuta. Wakashinda kwenye matuta. Nakumbuka ilikuwa ni Bahanuza alikosa ile penalty. Aha. 2016 tukakutana nao tena, mechi ikaisha 2-1. Goli la pili El Ahlidadi alifunga dakika ya 95.
La nani?
El Ahlidadi alifunga dakika ya 95. Kwa hiyo mechi mbili za mwisho Al Ahly alipata wakati mgumu. Nafikiri hii inayokuja sasa ambayo ni ya leo, lazima tu pale pale kwenye mshono tukomalie.
Takriban miaka mingi zaidi Young Africa kufuzu hatua ya robo fainali. Hii ni furaha kubwa, ni wimbo mkubwa ambao unawimba bado na mashabiki, wanachama, wanasoka wengi huko katika vijiwe vya soka. Namna gani ambavyo kiwa kama shabiki na mwanachama halisia wa klabu ya Young Africa umeridhishwa na tukio hili?
Of course, I don't care about past. Tumekaa 55 years hatukufika quarter final. Tumekaa 25 years hatujafika group stage. Yote ni progress kwa sababu hata CAF Confederation ambayo tumefika final last year hatukuwahi kufika before. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba tuna uongozi imara na madhubuti. Inawezekana engineer labda kwa hiki ambacho amekifanya ndio imepelekea mpaka CAF wakasema bana, wewe hebu tupe hiyo vision yako tusaidie na vilabu vingine. Ndio maana amekuwa mwenyekiti wa vilabu, kwa sababu kuna vilabu, kwa mfano sasa hivi kuna vilabu vinaamini vinajimiliki, vishauzwa,
Kumbe vimeuzwa.
Kuna vilabu vinahisi kumbe
vinajimiliki, vishauzwa.
Kumbe vimeuzwa.
Kwa kuna matatizo mengi ambayo
we alowatani.
Na kuna watu wanauza wasemi, jamani, si tumeuzwa.
rais hawasemi. Kwanza hatujui kauza nani, kauziwa shingapi, kwa madhumuni gani
Nirushe kwanza hapa.
Na kwa nini auzwe?
na kwa nini iuzwe.
Sisi tunajua ni mtani wetu.
Kwa hiyo wameuzwa bila idhini.
Wameuzwa bila idhini. Yaani inaitwa ndoa ya mkeka. Si umeelewa ile ndoa ya mkeka ile unabebwa juu kwa juu unapelekwa kwa muoaji.
River.
Sasa rais amepewa kile cheo cha kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika. Lengo ni kuleta vision yake ya transformation kwa vilabu vyote, sio tu kwa Yanga. Kwa hiyo vilabu vingine vyote vinao wajibu, na kama kuna vilabu viko Tanzania hapa ndio vina fursa zaidi ya kumwona engineer kuliko Jwaneng ambaye yuko mbali. Jwaneng labda amekuja ndo anaweza akapata muda huu kwa muda huu aliofika hapa. Lakini kwa maana ya maendeleo ya club, engineer
Wakati huo huo mmekumbushwa kwamba msichekelee mkajisahau. Kuna mtu amewasaidia pakubwa nyinyi kufika hapa, Mo Dewji.
nani?
Amesema kwamba
Mwaka 95 walikuwepo wakina Mzee Abbas Tarimba, tuliingia group stage. Mwaka 1969 na 70 tumefika quarter final. Alikuwepo Mzee Tabu Mangala. Huyo ambaye anamkeka atatusaidia nini sisi katika mbi? Kwa sababu okay, kabla ya hapo tumecheza Confederation Cup 2014, 2016, 2018. Hicho kipindi chote kwani hakuwepo? Okay, hicho kipindi chote hawajafika kwenye group stage, hawajacheza quarter final, walikuwa wapi? Kwa hiyo investment ya football kwa Yanga imeanza miaka mingi sana. Wakina Mzee Mengi walishai kuinvest, alipita Manji, akapita mzee wakina Abbas Tarimba alikuwepo, wakina mzee Gulamali walikuwepo, washafanya muda mrefu sana. Investment haijaanza jana, imeanza muda mrefu. Kwa hiyo tunachokiamini sisi kwa sasa hivi, huyu ambaye ameinvest kwa sasa GSM, kama tumeiga, ajitokeze mtu awatengenezee uwanja pale. Muona kule unatengeneza uwanja kule kule, ili eneo unaloliona liangalie kwa mara mwisho mwisho, liangalie kwa mara mwisho mwisho.
Jangwani hapa kote kubadilishwa kwa uwanja.
Hapa patakuwa kama darajani pale Stamford Bridge, kutabadilika.
Kutabadilika.
Huyo ndio tunaweza tutaambia watu wajifunze kwao, sio walio ndio ya mkeka.
Wajifunze.
Mtu anaweza tukamaliza kazi yetu.
Wana vita ya kisasa.